Mtazamaji, leo basi ni Jumatatu nyingine mpya kabisa jamani.
Nayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9.
Tumemaliza wa 9.
Hivi unajua kwanza leo ni siku gani duniani?
Leo ni siku gani? Hebu nikumbushe.
Wewe uko nje ya dunia. Leo ni siku ya kukomesha uchoyo.
Ala. Hiyo ni duniani lakini.
Leo ni siku ya kukomesha uchoyo duniani. Na unajua maana kwanza ya uchoyo? Wewe huwezi jua. Kwanza uchoyo ni kitendo.
Wanakuwa na alama.
Kitendo.
Ni kitendo,
Ambacho kinaanzia kwenye fikra.
Kwenye fikra. Kumpa ama nisimpe?
Hicho. Kwa mfano nikisema nina biskuti tatu, ni kila mbili na shiba. Lakini sasa najing'ang'aniza nile tatu ili bwana fundi nisimpe. Huo ndo tunauita uchoyo.
Uchoyo kwa unaweza kwenye fikra.
Mtazamaji, leo ni siku ya Jumatatu na leo tunapendezwa na magazeti mengi mazuri kabisa. Leo huko kwako na gazeti gani?
Jamani, nipo na gazeti la Mwananchi hapa. Habari kubwa imepewa kipaumbele inasema kilio uhaba wa maji kiko pale pale, mgao kila kona.
Tunarudi kule kule.
Tumetoka kwenye umeme sasa hivi ni maji.
Umeme na maji Tanzania.
Bado mambo hayajakaa poa. Niseme tu hivyo. Ama mimi niseme hivyo, kwangu mimi naona mambo hayajakaa poa.
Wewe ndo wasema hivyo. Moja.
Maana kuna muda umeme unaenda, kuna muda maji yanaenda.
Na tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo
Chaguzi. Sasa sijui watatuambia kitu gani ili tuwaelewe.
tutaelewa tu. Hata kama usipoelewa, tutaelewa.
Tutaelewa. Yes, changamoto imezidi kuwepo nyingi ya maji. Hata na mimi pia nilitoka kuzungumza last week kwamba kuna changamoto ya maji hata kule kwetu pia ambapo nakaa kuna muda kweli maji yanatoka, yanaweza kakaa siku tatu ndo akatoka tena. Kumbe maji ni kila kona, ni changamoto hiyo. Lakini habari nyingine hapa, hii habari ya kuhusu maji unapata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine jamani inayonishangaza hapa ni shule zageuzwa gesti bubu Dar es Salaam. Unajua gesti bubu wewe?
Sasa unajua kuna ile kushangaa kwa sauti na ule kushangaa kimya kimya.
Hebu shangaa tu kwa sauti.
Gesti bubu shule.
Gesti bubu. Ambapo ni shule ambapo hapa anasema uchunguzi wa baini hali hiyo inatokana na
Okay. Aha.
kutotekelezwa kwa mwongozo wa malezi na ulinzi wa mtoto shuleni, watendaji wa wilaya waahidi kuchunguza. Sasa hapa tunashindwa kuelewa, tunazungumzia ni shule ambazo ni za boarding ama shule za kawaida, ama ni shule hapa, hata pia shule za kawaida si majira.
Kwanza mpaka iitwe guest bubu lazima kuwe na hostel. Kwa sababu hawezi wakafanyia madarasani.
Popote kambi wanasemaga. Eti.
Wewe wasema hivyo.
Popote kambi wanasemaga. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwamba ulinzi haupo mashuleni ama ni kitu gani? Maana panakuwa na walinzi shule nyingi.
Shule za mjini, shule za mjini ni changamoto.
Kwa nini mpaka leo wageuzia kwenye mashule ambao watoto wetu wanasoma wanageuzia sasa guest humo?
Shule za mjini, wewe leo tu shule za mjini ni changamoto.
Ni changamoto.
Tuishie hapo. Maana ukumbuke
Sawa. Sawa, masaa 144 za Rais Samia Ruvuma zenye fursa maagizo. Tunakumbuka mama alikuwepo last week, alikuwepo Ruvuma kwenye ziara yake kule. Lakini pia tunaona hapa habari nyingine ni kwamba katika simulizi za kihistoria ni kwamba wachezaji wa bao walivyoasisi jina la Mwanza. Wewe unajua jina la Mwanza limetokana na kitu gani?
Itabidi tulichimbe. Hiyo katika ukurasa namba ngapi hiyo?
Hii habari hii unapata katika ukurasa namba 18.
18. Mimi ngoja leo niguse gazeti la Habari Leo, tunaliita gwiji.
18. Habari Leo, karibu. Gwiji la habari.
Mtanzania mwenyewe anayejua kuchakata na kuchakatua habari. Kwanza kabla ya kichwa kikubwa, vichwa vidogo vidogo, kidogo zaidi ya vyote anasema safari ya uchaguzi 24 25.
Bila kusahau kabisa tarehe 27.
Ngoja nimalize, usiwe na haraka, usiwe na haraka.
Nataka nimkumbushe mtu. Novemba 27 tuna uchaguzi. Sasa ngoja ndugu yangu nikuulize. Hili ni la muhimu. Kila Mtanzania asikie na aelewe jamani.
Novemba 27.
27.
Okay.
Vipi wewe mtaani kwenu umejiandaa?
Kwanza umejiandikisha?
Wewe ndio nakuuliza wewe kwanza, wewe tayari hujajiandikisha?
Maana unaweza ukajiandaa lakini hujajiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Wewe umejiandaa?
Mimi
Sema hapo wananchi kusikiliza.
nimejiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Na umejiandaa kabisa kuchagua?
Wewe leo nimejiandikisha kujiandaa.
Kujiandaa hajajiandaa bado, lakini ameshajiandikisha.
Tajiandaa tu baadaye. Habari hii inasema safari ya uchaguzi 2024 25, muungano wazidi kuimarika. Muungano upi?
Muungano.
Zanzibar na Tanganyika.
Kwani kwamba ulikuwa bado hujamarika? Tueleze vizuri tuelewe.
Bwana wewe, safari hii ya uchaguzi 24 25 muungano wazidi kuimarika. Nukta.
Sawa, itapatikana Tanzania zaidi imara. Yaani Tanzania plus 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 plus.
Ukitaka kupata mengine wewe chukua gazeti la Habari Leo ukurasa namba 4. Utakuta. Lakini habari kuu katika ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari anasema kuhifadhi mbegu za uzazi kama hauna pesa takriban shilingi milioni 1 hautaweza.
Umeenda. Kwani
Kwa hiyo hizi mbegu zimekuwa na faida, wale ambao wanazitupa
kuna sehemu za kuhifadhia.
kuhifadhi milioni 1 sio mchezo.
Yaani mimi nikitaka za kwangu zihifadhiwe ili kwa ajili ya watu wengine kununua. Kwa tunashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa mimi binafsi. Naenda kuhifadhi kwa shilingi milioni 1, mtu mwingine akija kununua inakuwa ni gharama zaidi.
Ili kupandikiziwa zile mbegu wanahitajika wapatiwe, watoe milioni 14.
Inakuwa ni gharama zaidi. Alafu nitalipwa ile ya kwangu.
We milioni 1 si umeshapewa? Kwanza wewe unatoa mbegu ipi?
Sio mimi jamani, nauliza tu maswali.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Namalizia na gazeti la Habari Leo, anasema lori la ua wafanyabiashara wawili Morogoro.
Habari ya kusikitisha kweli.
Iko katika ukurasa wa namba 2. Hii ni lori lile la takataka, lilifeli breki likapitiliza likaenda likaua wananchi waliokuwa wamekaa pembezoni mwa barabara.
Takataka.
Ni hatari sana.
Pole kwa ndugu zao jamani. Mungu azidi kuwapa faraja.
Kwa kweli tuwape faraja ya kutosha. Huko kwako
Sawa, katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii jamani, hapa sasa ni mwanga ndio.
mwanga, taa ya kumulika jamii.
Taa inayomulika, unaambiwa nuru inang'aa gizani.
Sawa sawa.
Sasa katika gazeti la Nipashe hapa habari kubwa ni kwamba hatimaye washtakiwa kesi ya binti wa Yombo leo.
Kwa hiyo leo tunapata hitimisho.
Hitimisho.
Tunasema
Muktakabali
tunapata muktakabali wa kesi nzima, lakini lilindima vizuri.
wa kesi nzima hii hapa.
Mahakama ilifanya kazi yake barabara.
Ilifanya kazi yake kwa sababu tunazidi kupinga ukatili jamani. Huu ni ukatili wa kijinsia kabisa, kumuingilia.
Usianze sasa, usianze kutoa hukumu.
No. Yaani nimesema ukatili wa kijinsia, kumuingilia mtu kinyume na maumbile.
Sawa, lakini usianze kutoa hukumu.
Sijatoa hukumu bado.
Usianze kutoa hukumu.
Hukumu leo ndo leo ndo tunasubiria.
Leo ndo tusubiri majaji
Tusubirie ndugu zetu watuambie
kwamba wao walifanya hiyo kosa au kosa liliwafanya wao.
Haya sasa. Fursa tele wekezaji kila kona Dodoma. Nasikia Dodoma siku hizi mambo ni swafi.
Mji mkuu Tanzania yenyewe.
Madhila wapatayo wanafunzi wa kike wanaoishi ghetto.
Subiri kwanza. Kuna wanafunzi wa kike wanaishi ghetto?
Ndio wapo. Kwani wewe ukiwa kwani mwanachuo si ni mwanafunzi? Ama? Wapo, yani kuna familia zingine unakuta mzazi mtoto wake anasoma tuseme Arusha, mzazi amesafiri yupo mikoani, anamwacha mtoto anaishi pale na labda tuseme na ndugu yake. Si ni ghetto ile tunasema. Sasa ndo madhila haya ambao watoto wanapata wa kike wanaoishi ghetto. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Mambo mengi yanaendelea. Ukiwa unaishi ghetto tena mtoto wa kike, vitu vinakuwepo vingi.
Lakini hapo sasa kuna vitu viwili naviona hapo. Kwa sababu huyu kwa sababu huyu anayeenda kuishi anajijengea mazingira ya kuanza kujitegemea.
Na unabii unauona.
Sasa kama hajafundwa vizuri, kule kujitegemea sasa kunatengeneza kitu tunakiita tegemezi la tegemeo.
Tegemezi la tegemeo.
Hapo tutaukata katika ukurasa namba ngapi huo? Mtazamaji akiendelea kusoma.
Yes, habari unapata katika ukurasa namba 4.
Namba 4, namba 4. Yawezekana wakawa wanatumia wanafunzi wa kike wakawa wanatumia hii fursa vibaya. Lakini wakitumia vizuri itakuwa inawajengea ile tunaita nia ya kujitegemea haraka
Kujitafuta mapema kabla ya safari kuanza.
Kabla ya safari kuanza. Lakini sasa wakitumia vibaya basi mageto yanakuwa sehemu zao za Mimi naomba niguse gazeti, mimi sijasema hayo yote.
Mambo yanakuwa mengi. Gesti bubu. Hapana, sasa tunaongea kiuhalisia jamani, ndio inakuwa ni gesti bubu zenyewe.
Uhuru.
Gazeti la Uhuru.
Gazeti la Uhuru anasema wachumi, wanasiasa waanika fursa ziara ya Mama Samia.
Wachumi, wanasiasa waanika fursa.
fursa Ziara ya Mama Samia. Ukurasa namba 2. Ambapo sasa anasema ni ile aliyoifanya mkoani Ruvuma. Asema ina manufaa makubwa sana. Mzee wa Sira ampongeza Rais Samia anavyowafikia wananchi mmoja kwa mmoja.
Ndio.
Kama uliona Rais Samia alikuwa anachambua
sana.
Ilikuwa ni mahindi yale na wale kina mama, lakini nilimwona pia Rais Samia akipokea mchango kutoka kwa mtoto mdogo, Alitoa shilingi 1200.
Yes.
Na ile 1200 wakasema ilienda ikanunua chakula. Watu wakapata kula. Kwa hiyo alishiriki na wananchi.
Wow, vizuri.
Alishiriki na wananchi.
Na pongezi kwake.
Lakini mimi naomba nimalizie katika gazeti hili la Wamachinga.
Wanasemaje?
Hii inaitwa Sauti ya wale walio wanyonge.
Wanyonge.
Anasema Askofu Shoo, kanisa litapiga vita haki zinapokanyagwa. Wewe unaweza ukanyaga haki?
Yaani kanisa yani litapiga haki itakapokanyagwa.
Subiri kwanza, unaweza Unaweza ukakanyaga haki?
Haki mimi siwezi nikaikanyaga.
Basi sasa kanyaga umuone.
Aha, sawa.
Askofu Shoo.
Atakufanyia show.
Lakini Wamachinga hiyo hiyo anasema NMB ya kazia mafunzo ya uongozi, usimamizi jumuishi kwa wanawake.
Wow.
Kazi kwenu.
Tuna fursa nyingi.
Kazi kwenu.
Kazi kwetu.
Haya mafunzo yanaitwa mafunzo ya uongozi, usimamizi jumuishi.
We.
Sio usimamizi binafsi, jumuishi.
Usimamizi
Kwa kina nani?
NMB.
Kwa kina mama. Kwa wanawake. Fursa kwenu mkiwezeshwa, mtukumbuke na sisi kina baba.
Sasa NMB sio wametoa hizo taarifa jamani.
So mnawezeshwa alafu mnatuacha.
Jamani, mimi nikimalizia na gazeti la Majira hapa, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni viongozi wa dini wakerwa miemko ya kisiasa nchini, ambapo waitaka serikali kukemea kauli zenye viashiria vya uvunjifu wa amani, lakini pia waonya vikali vitendo vya rushwa, TAKUKURU yajipanga. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine ni wadau wataka 4R itumike uchaguzi wa serikali za mitaa. Ushaelewa. Kaya 119 makabidhiano makazi Msomera. Si unajua kuna wengine pia walikubali wakarejea.
Wengine walisikiliza serikali wakaenda huko wapi?
Msomera.
Msomera.
ACT yalia na pembejeo za kilimo kanda ya Ziwa. Yes, tumemaliza magazeti asubuhi ya leo. Una kipi cha kusema, cha kutuarifu, cha kutujuza?
Mimi tu niendelee kukazia, leo ni ile siku
ya wachoyo, ya kukomesha uchoyo
ya kukomesha uchoyo duniani.
So sasa hivi inabidi kidogo kula ndugu.
Kwa sababu mimi sio mchoyo, mtazamaji, naomba nikualike, zimebakia siku 7 tu.
7 ndio.
Tuingie katika kambi ya upasuaji pale manispaa ya Kahama hospitali.
Yes, ndio.
Tutakuwa na madaktari bingwa pale kutoka The Same Qualities Foundation.
Yes.
Na wao watatupatia huduma hii bure. Wewe tunachotakiwa kufanya ni kumleta mwanao au ndugu yako siku moja kabla ya upasuaji. Na tukimaliza hapo,
na mimi nisiwe mchoyo.
Na wewe hutaki kuwa mchoyo.
Sitaki kuwa mchoyo jamani. Nikukaribishe jamani, kuanzia tarehe 28 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba kule Mnazi Mmoja Zanzibar.
Zanzibar.
Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi ama mdomo sungura bure kabisa jamani, madaktari wetu bingwa Watakuwepo maeneo yale.
watakuwepo pale.
Mimi nikwambie jamani, nikutakia wakati mwema, tukutane tena baadaye katika habari za mchana.
Basi kwa sababu mimi sio mchoyo, langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin, aliyeko nyuma ya kamera ni Bwana Fundi, pamoja na Gladness Koero.
Yes.
Ni Koero.
Kowero.
Ehe, basi mtazamaji, hadi kesho tena, kwa heri, bye bye.